Shetani kwema?
Mimi ni kwema, namshukuru Mungu, ila nataka niwaambieni kwamba uwanja wa KMC leo ndo unazinduliwa, ulikuwa hujawahi kuzinduliwa. Leo uwanja wa KMC ndo unakwenda kuwa Star Africa, ndo unatambulika kwamba kuna timu moja kubwa duniani ambao ulikuwa hujacheza. Sasa leo KMC itajulikana. Timu zilizokuwa zinacheza ni vidogo vidogo ambao haviwezi vikatangaza uwanja. Sasa uwanja wa KMC leo unazinduliwa rasmi kwamba timu babe, timu kubwa yenye wachezaji wenye brandi kubwa, Yanga imefika KMC leo inakuja kuzichapa kati ya Kigoma na Jangwani. Na leo ni rasmi ufunguo wa KMC tulikuwa tunao sisi, wao walikuwa ni wapangaji, japo yeye ni mmiliki, lakini Yanga ikishafika sehemu ikazindua kitu, kitu kinaonekana kama ni cha kwake.
Imekuja juzi.
So juzi Yanga kubwa, Yanga hata ikija nyumbani kwako ikalala, hiyo nyumba yako itajulikana kwamba ni ya maana. Siko umenielewa hapo? Kitu kingine ni kwamba mimi Simba mpaka sasa hivi ananizidi pointi 4. Siko umenielewa? Lakini Yanga Simba nampa mechi 3 atafungwa. Yanga mechi zote zizokuja na buruza.
Wewe unaamini vipi kama atafu?
Ninajiamini kwa kuwa sisi tushaangalia mbele. Tunaelewa kabisa kwamba Yanga sasa hivi imeingia kwenye mfumo. Tumemfungua Dube. Dube kafunguliwa, alhamdulillah rabbil alamin. Dube walichokifanya mashehe wamemkamata kichwa chake wakapiga alibadili. Ule uchawi umetoka ukawarudia. Sasa hivi umemrudia nani huyu hapa? Yule mfupi anaitwa nani? Huyo striker yake. Nani huyo?
Tayari.
Yule anaitwa nani? Ateba. Unaona sasa hivi Ateba, yani Ateba alivyo ndo nani alivyokuwa hivi Dube. Yaani mashehe Mazingo, namjua Mazinge na Kishki walikamata kichwa kakiombea ila alibadili, kumbe walikuwa wamemtumia kitu kimewarudia wao sasa. Sasa hivi Dube striker namba 1 duniani, mtoto tuliomtoa Azam sasa hivi ni striker, na leo lazima afunge goli zake hizi mbili ndo kafunguliwa.
Hiyo lazima.
Hiyo ni lazima. Ndugu mwandishi wa habari, pale katikati kuna mtu mmoja tumemtoa Uganda, Aucho. Ile namba ukipita pale wewe sui ni nani? Nyuma kule kuna ukuta wa mama Mheshimiwa Rais, ukuta ndo unampa nguvu. Ukipita kwa Abaka wewe sio umepitia wapi? Ndugu mwandishi wa habari, kuna mtu mmoja ukimwona kwenye TV unaweza ukakimbia. Mtu anakula pilau sahani 30, si mwingine Yao Kouassi. Wewe unampanga Yao Kouassi, unaleta timu yako upitie wapi? Kuna mtu mmoja yule mtu ukiangalia kwenye kisogo ana muhuri wa Mungu. Digi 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 Diara. Sasa leo Mashujaa anapigwa goli.
Tatu.
Ninajiamini na naweka hadi makoro popote mtaponiona Tanzania, na wasiniogope, wachukue chupa ya soda hii ya Mirinda waiweke kwenye kinu, waitwange hiyo chupa ya soda, itwangwe isagike we, alafu wachukue na maji waweke na sumu ya panya. William wa Simba Kieraele mwenye anayependa Simba kuliko babake, hiyo chupa ya soda waitwange kwenye kinu kwa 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 bakitwange pa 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 mpaka isagike, alafu wachukue waweke kwenye jagi. Wakishamaliza waninywese ile mbonge la sumu ninywe. Sasa nikitaka kufa nitaka niombe kwa Mungu kile kidole cha shadu akikunje, alafu nikiwa nazikwa Shehe anasema marehemu Mungu amsamehe. Shehe atasema hivyo kofi. Mamangu mzazi akisema chonko mwana wange bamuita yo mwana wange yafaa kubi kofi. Mwanangu Rabiati akisema baba yange bojo kaziro bamuita bojo kaziro baba yange yafaa kubi kofi. Mchepuko wangu akisema omshaija wange nani mtegemea kofi. Na nilikuwa nasemaje? Na serikali yetu tukufu iliyotuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani. Sasa hivi watu hatufungi maduka, amani ya kutosha. Amani ilikuwa 100% imeongezeka mpaka imekuwa kero. Yani sasa hivi amani ni raha. Serikali yetu ikifika pale ikitaka nataka kufanywa hivyo vitu, isiingilie tena, isifie sema kumbe mnafanya ubaya ubwela. Isiingilie kabisa, iache kabisa. Hiyo ni ahadi inatekelezwa, ni utani wa jadi. Nife kabisa, wanizike kabisa alipozikwa baba. Kama leo Mashujaa simpigi goli 3.
Yaani unaona Ateba alichokifanya?
Na kuambia hivi, kikosi cha Yanga ni kikubwa. Hata sisi washabiki tukivaa jezi tunafunga timu yoyote. Sasa hivi Yanga sasa hivi ni kubwa. Wewe unaijua, unamjua Yao Kouassi?
Namjua eh.
Unamjua Aziz Ki?
Namjua.
Unamjua pale roundabout ya Ucho?
Namjua.
Kuna mtu mmoja sasa hivi kidogo amepata majeraha. Alipigwaga simu kijijini kwao Mwanza. Eti kijijini kwao alikimbia kutoka hapa mpaka Mwanza dakika 30 na akarudi hapa Boka.
Nani?
Boka juzi hapa Boka alikuwa pale nani hapo nashindwa kwa bataja pale Manzese darajani. Kaja Kibaka na nani? Akamnyakua simu na bodaboda. Boka akacheka, alikimbia akaipita bodaboda.
Sasa huyu ni mtu, hii ni mashine.
Acha.
Wale mimi nilikuwa nataka tukutane na Boka. Yule Boka hana nyama yule. Yule atakuwa na vyuma mle. Jitu linakimbia kudadeki. Yule ana vikombe 10 vya riadha. Alishawahi kuwa mwanariadha yule. Boka. Sasa ndio nakuja kumpanga, unaweka kakosi kako. Huyo mtu akipona, Yanga imesimama. Yanga ishasimama. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mungu akiniambia unataka kitu gani? Tamwambia Mungu sitaki mahela, sitaki mabilioni, sitaki gorofa. Mwenyezi Mungu naomba Kibu Denis paralyze kichwa.
Kibu.
Sitaki Kibu bwana.
Nataka Paris.
Adui muombe njaa. Paralyze hata kichwa. Ila Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba washabiki wa Yanga wote siku ya mwisho waende peponi. Wa Simba waende motoni. Siipendi Simba hata ikishuka daraja poa tu.
Dube na Ateba wanatumia mchungaji mmoja.
Nani?
Dube na Ateba. Jana Ateba tumemuona picha yake ya
Mbona kasauti kadogo sikusikii?
tumemuona Dube nani Ateba anaombewa jana juzi pia Dube pia alikuwa anaombewa na ni yule yule mchungaji yule yule.
Hamna Dube, unajua, sikiliza nikwambie. Unavyomuongelea Dube alivyokuja Yanga. Sasa Makoro akasema huyu hatutamuweza, wakaenda kuturoga, wakamfunga. Dube anafika para weki. Sasa tumeenda kwa Mungu, tumeomba, tumetoa masadaka misikitini, kanisani, Mungu katufungulia Dube wetu. Sasa hivi Dube ataweka. Suka amenielewa? Namba 9 duniani ambaye hajawahi kutokea. Wa kwanza ni Dube tangu dunia ianze. Wa pili Ronaldo Dreamer. Wa tatu sio ni nani huyo anani anaocheza Barcelona. Wa kwanza ni Dube, baba la mababa. Toto akifunga tu anacheka kidogo, yeye anaga matatizo. Huyo ndo striker anaotupeleka klabu bingwa. Tunaenda Mazembe akija hapa tarehe ngapi? Mazembe anakufa, Mwarabu anaenda na kufa, Al Hilal anaenda na kufa, tunaingia kuchukua kombe la klabu bingwa pale. Hii ndo Yanga. Unavyoongelea Yanga unaongelea watu wenye akili timamu. Biashara imeisha.
Leo lazima muondoke na ushindi.
Nani?
Leo lazima.
Lazima apigwe mtu chuma tatu. Yanga sasa hivi Mungu kashaibariki. Ilikuwa tu ni vimatatizo vidogo vidogo, lakini Yanga leo Mashujaa anakufa goli ngapi? 3. Itunze hiyo clip. Narudia tena. Mashujaa asipofungwa goli 3, chupa ya soda ya Mirinda yuko kwenye kinu, waitwange hiyo chupa, bagitwange, halafu waninyweshe na nife kabisa. Nife, hiyo ni hadi inatekelezwa, na isipotekelezwa natekeleza mimi kwao.
Shukrani.
Na mimi nashukuru pia. Mashujaa anapigwa goli Ninajiamini na naweka hadi Makoro popote mtaponiona Tanzania, na wasiniogope, wachukue chupa ya soda hii ya Mirinda waiweke kwenye kinu, waitwange hiyo chupa ya soda, itwangwe isagike we, halafu wachukue na maji waweke na sumu ya panya.
Tatu.
William wa Simba Kieraere mwenye anayependa Simba kuliko babake, hiyo chupa ya soda waitwange kwenye kinu kwa.